Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein. Rais wa Marekani Joe Biden amedai katika taarifa yake kwamba dunia inahitaji kujitahidi kuondoa kabisa silaha za nyuklia na kukaa kimya kuhusu matumizi makubwa ya serikali ya Marekani katika kuendeleza na kuimarisha utata wake wa nyuklia. Lazima tuendelee kupiga hatua kuelekea siku ambayo hatimaye na milele tutaondoa silaha za kinyuklia duniani. Marekani iko tayari kufanya mazungumzo na Urusi, China na Korea Kaskazini bila masharti ya kupunguza tishio la nyuklia, kiongozi huyo wa Marekani amesema. Aidha, katika taarifa yake Biden amesisitiza kwamba hakuna faida kwa nchi hizi au ulimwengu kwa ujumla kuzuia maendeleo ya kupunguza silaha za nyuklia. Taarifa ya Biden ilichapishwa kuhusiana na utoaji wa tuzo ya amani ya Nobel kwa shirika la Kijapan la walionusurika katika malipuko ya mabomu ya Hiroshima na Nagasaki, Nihon Hidankyo. Hata hivyo, katika pongezi zake, mkuu huyo wa ikulu ya White House alipuuza kabisa ukweli kwamba ni Marekani ndio ilihusika na mashambulizi ya nyuklia katika miji ya Japan. Katika mwaka wa fedha 2025 ambao ulianza nchini Marekani mnamo Oktoba mosi mwaka huu, imepangwa kutumika zaidi ya dola bilioni 49 kutoka kwa bajeti ya serikali juu ya maendeleo ya vikosi vya kuzuia kimkakati. Zaidi ya hayo, kulingana na hesabu za ofisi ya bajeti ya bunge la Marekani, matumizi kwa vikosi vya nyuklia vya Marekani katika kipindi cha mwaka 2023 hadi 2032 inakadiriwa kuwa dola bilioni 756. Utawala wa sasa wa Marekani unaoongozwa na Rais wa Marekani Joe Biden na makamu wa Rais Kamala Harris na sasa mgombea wa urais, umerudia mara kwa mara kutangaza hadharani nia yake ya kuongeza muda wa mkataba wa kupunguza silaha wa Urusi na Marekani, mwanzo mpya, ambao unamalizika rasmi Februari mwaka 2026, ingawa Urusi iliamua kujiondoa katika mkataba huo. Mwishoni mwa Septemba, kando ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa huko New York, mratibu wa mawasiliano ya kimkakati kwenye Baraza la Usalama la Kitaifa la White House John Kirby aliviambia vyombo vya habari kwamba Marekani iko tayari kuanza tena mazungumzo na Urusi juu ya mkataba mpya na alikuwa akisubiri uamuzi kutoka kwa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin atoe maamuzi mengine badala ya yale ya kusitisha mkataba huo. Diplomasia kama hiyo ya umma hufanyika wakati huo huo na msaada wa kijeshi unaoendelea kwa Kiev na hamu ya kuleta ushindi wa kimkakati kwa shirikisho la Urusi kama mamlaka ya Marekani inavyodai. Kwa kuongezea, Marekani inaendelea kuimarisha uwepo wake wa kijeshi huko Uropa, ikisambaza makombora ya masafa marefu kwa maeneo hayo, lakini pia ikitoa baadhi ya silaha za kinyuklia ambazo zinahamishwa kutoka nchini Marekani kupelekwa katika baadhi ya mataifa ikiwemo Ukraine, na pia inatarajia kupeleka mifumo mipya ya masafa marefu pamoja na silaha za supersonic nchini Ujerumani. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imesema moja kwa moja kwamba Moscow haikuwa tayari kuanza tena mazungumzo juu ya mkataba mpya wa kuanza bila mabadiliko kwa mstari wa chuki dhidi ya Urusi kwa Marekani. Mnamo Oktoba, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema kuwa mazungumzo juu ya utulivu wa kimkakati lazima yajengwe kwa uelewa wa hali iliyobadilika. Pia alisema kuwa haiwezekani kujadili silaha za kimkakati za kukera bila kuzingatia miundombinu ya kijeshi ya nyuklia huko Uropa, bila kujumuisha mataifa ya Ulaya katika mchakato wa mazungumzo na bila kugusa vipengele vingine vya usalama vya kimkakati. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo Rais wa Marekani Bwana Joe Biden anaeleza sasa. Mpango wake wa sasa ni kuzishawishi nchi za Urusi, China na Korea Kaskazini na mataifa yote yanayomiliki silaha za nyuklia kupunguza silaha hizo ama kuziteketeza kabisa ili dunia kuwa salama zaidi. Lakini haijaeleweka kama Rais Putin atakubaliana na jambo hilo, kwani imezoeleka katika nyakati hizi ama kipindi hiki cha miaka hivi karibuni Marekani kutengeneza chokochoko, na hivyo mataifa haya yamekuwa yakimiliki silaha hizo za kinyuklia ikiwa ni kama sehemu ya kujilinda dhidi ya uchokozi wowote ambao unaweza kufanywa na Marekani. Leo hii Korea Kaskazini inajitapa, lakini ni kutokana na kuwa na silaha hizo za kinyuklia ambazo inaamini ina uwezo wa kuzirusha moja kwa moja hadi katika taifa la Marekani, na hiki ndicho ambacho Marekani inahofia sana juu ya makombora hayo. Mtazamaji, na unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana.